Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Z
That is the boss lady.
au kwa kifupi tunaita Z.
Z. Ndo Zari.
Si unamwona kama Tanasha anamuita T.
T. Hamisa.
Hamisa anamuita H.
Hamisa sijawahi kulisikia hii. Hamna yule. Wewe unataka tu Hamisa Mobetto.
Asa mbona Zari wanamuita Z.
Wanafupishaga Z. Alafu nani huenda Z wana na Tanasha T.
Tanasha T.
Kwa na wewe Hamisa imebidi uje T.
Tifa naye wanamuitaga T. Ndio wanamuita Mama T.
Mama T. Kwa maana yake Tanasha anasimama kama T, kama Tifa.
Mambo madogo madogo hayo sisi unajiongeza mwenyewe.
Unajiongeza mwenyewe. Kwa Hamisa inabidi umpe jina lake.
Wanamuita hii.
Unamuita hii. He's.
Bwana, tuko na Z, Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Bwana, kumbe Zari bwana anapungua.
Kapungua.
Si unamuona, unaona sasa kwamba huyu aliye naye hapo ni bonge.
Alafu unaweza kuta huyu anazidiwa hata miaka na Zari the Boss Lady au analingana.
Kwa sababu gani unaongea?
Sio kama mimi na mwaka vile mdogo sana huyo au unene tu yani. Si unaona ye ni mkubwa kwa Zari.
Huyu ni mkubwa kwa Zari.
Huenda lakini hatuna uhakika wote.
Kwa sababu gani wewe umekimbilia kwanza kwenye umri?
Mimi nimesema hivi Zari kapungua, nikasema huenda pia inaweza kuwa huyo ni mkubwa, Zari ni mkubwa, huyo hapo ni mdogo, au wote wanalingana, ni jimeti.
Yaani kwa sababu gani umri?
Si unaona sura tu.
Yaani kwa sababu gani wewe umekimbilia kwenye umri?
Kwenye kwa sababu nimeangalia tu sura ya huyo mdada na ya Zari, alafu Zari sinamjua. Yaani huyo hapo nikimwangalia hivi naona kama ni mdada wa miaka 30 na kitu hivi. Na kwa sababu Zari yeye namfahamu na miaka 40, nasema huenda anaweza kuwa hata anazidiwa umri.
Umri.
Na unene kidogo naona huyo hapo tumbo lipo, lakini Zari kama limeshaanza kuisha kabisa.
Lakini unene. Kwa hiyo kumbe manake kwa haraka haraka ni kwamba Zari the Boss Lady hana tumbo.
Sasa hivi limeisha kabisa. Kumbe ile dawa uliyosema inafanya kazi kumbe.
Na inawezekana amemtafuta huyu ili sasa aweze
Kuonyesha utofauti kwamba mimi na huyu yani kwamba tupoje, watu angekuwa pekee yake akasema kaedit. Sasa kama kuedit na wewe angeedit na tumbo lake lingeisha. Kwa maana yake hapo anaonyesha kwamba uhalisia kwamba kuna
Kweli. Au Zari amejipendelea.
akajiedit peke yake. Inawezekana pia kwa sababu kila kitu kinawezekana, lakini hapo hiyo picha ni picha halisi kabisa ambayo yupo nayo rafiki yake, sio kwamba sio kwa wapi hawa wazee wa bata.
Kumbe bwana Zari anaongeaga ukweli bwana kwamba anapungua. Si jana ulisema oh hapungui sijui nini.
Mimi niona kama vile kwa vile vile, Tumbo ndo limeshaisha kabisa.
Mimi nilikwambia anapungua. Kwa sababu ukiangalia hata mikono zimepungua.
Okay.
Tumbo limeisha.
Yaani Zari anaonekana vile bado kadogo tu yani kama dada Faila. Yaani ukimuona miaka 40 huwezi kaamini yani.
Alafu si kafupi.
Alafu mfupi.
Manake yani ana ule urefu wa wastani.
Wa wastani, sio mfupi sana, sio mrefu sana.
Kwa manake yani huyu hawa watu wa hivi aga wazeeki.
Hawazeki haraka hao. Yaani hao utamuona tu hivyo hivyo. Yaani ila akiwa mnene ndo utakuja ameshakuwa bonge, lakini akimaintain akabaki hivyo hivyo kama asivyo alivyopungua hivyo, akabaki hivyo hivyo. Mbona utamuona tu 50 akiwa yuko hivyo hivyo. Ana miaka 50 yuko hivyo hivyo. Utamuona tu ana miaka 60 yuko hivyo hivyo. Yaani
Kumbe wembamba ni dili.
ya sana usije yaani unene ndo unakufanya mtu aonekane umekuwa ni mkubwa, kumbe hata kama ni mdogo unaonekana mkubwa.
Yaani uko nje ya miaka yako.
Yaani jamaa mnene huyo atakuwa miaka hata 30, kumbe ana miaka 19. Umeona? Kwa unene unakufanya unaonekana mkubwa sana.
Kwa hiyo hapa hivi huyu mwanamke mwingine anawezekana akawa hata ni mkubwa kwa Zari, lakini kwa sababu ya unene ni mdogo kwa Zari, ila kwa sababu ya unene anaonekana mkubwa.
Ni mdogo anaonekana mkubwa ya.
Au anaweza kuwa analingana.
Unaweza hata unalingana, yani ni age mate ni kadogo, yani kamdada fulani hivi.
Lakini Kazari kanaonekana kadogo.
Nipo na shoga yangu leo, unaweza kushangaa vipi kile kidemu chombo ulichokuwa umekuja nacho ni cha wapi kile?
Kumbe mama.
Yule sio demu. Yule si Zari the Boss. We ndo yeye. Miaka 40 yule, lakini asije anaonekana kako fit, kako fresh.
Sema wanawake sasa jipunguzeni ania.
Ndio maana wale ambao wana mwili mkubwa. Wale ambao wanaona kabla kunajua kuna mwingine anafurahia hiyo kuwa na mwili mkubwa. Wewe ukimwambia apunguze na mkabe unamtesa. Kuna watu wanalilia kuwa wanene, yani mimi nataka niwe na mwili yani uongezeke, yani niwe. Kuna watu wanapenda kiukweli na watu wengine hawapendi unene. Unene unakuja anza kulaumu, mimi kwa nini nimekuwa mnene? Kwa hiyo wale ambao hawapendi unene watafute jinsi ya kupunguza. Ila kwa wale ambao mnapenda burudani.
Mimi siku moja nitakuja ni nawaahidi wanatugeza wale wanawake.
Okay.
Nitakuja nikatafute hiyo diet ambayo huyu Zari the Boss Lady nipeleleze mpaka niipate. Ni aina gani ya vitu ambavyo anavitumia mpaka anakamilisha hiyo diet yake ya kupunguza utumbo.
Anaotumia vinakuwa vimechanganywa mle. Hivi hata kwa wanaume wanaruhusiwa kutumia?
Kama bonge.
Yaani kama wewe ni mwanaume bonge
Si tambi, unatoa tambi.
Unatoa tumbo.
Tumbo.
Na mafuta yote yananyonywa tumboni nini. Kumbe ni wote. Nikajua tu madada wale ambao wanataka
Unajua tu hilo tumbo lako aka nakwambia unatakiwa utumie na nini?
Nitumie mafuta nani? Mazoezi sana. Mimi nakimbia litapungua tu. Unajua ukikimbia ukitoka jasho, ukifanya mazoezi kwa kukimbia ukatoka jasho, unakuwa unapunguza vitu mwilini kila siku kwa mwezi.
Alafu magonjwa
Na uhakika kwa mwezi ukikimbia siku 30 unakimbia. Anyway, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 22, pima kilo zako. Ukishakuta labda na kilo 60, alafu anza mazoezi. Kama ni wewe ni bonge, anza mazoezi kuanzia kesho. Kwa siku 30 utakuja upime tena kilo, utanishukuru sana. Utakusema da kweli bwana ulinishauri kitu kizuri sana.
Yaani zinapungua?
Zinapungua sana. Utajikuta una kilo 55, zimepungua 5 zote umekata ndani ya siku 30. Kwa hiyo fanya mazoezi, kimbia tu. Yaani usikimbie sana kwa nguvu, yani fanya tu mazoezi, kimbia, fanya jogging ile ndogo ndogo saa 12.
Kwamba mazoezi isiwe ni mateso.
Yeah, yaani zunguka hata kama upo karibu na uwanja wa shule, uwanja wa shule yote wa mpira Barabarani kimbia tu, zunguka, hata kimbia, hata nenda ile nenda na kurudi, afu piga maji, pumzika.
Kama hamna uwanja barabarani.
Kesho hivyo hivyo.
Mazoezi sema ni kazi kwa sababu unajua hata Zari alikuwa anapiga mazoezi lakini bado mwili ukajikubali.
Sasa mazoezi yale ya gym nahisi kama ni ya moto. Unajua kuna mtu ila hapa zoezi la kukata tumbo, ili zoezi yani inaendaga pole pole. Yote yani mazoezi yanahitaji uvumilivu. Yani kufanya mazoezi yoyote hata kama ni kukimbia.
Lakini mavyakula yenyewe yanahitaji uvumilivu. Haya ma diet, madawa dawa haya.
Yeah, of course. Yenyewe si unameza tu alafu unaendelea na harakati zako. Sasa mazoezi unachoka na kuchoka pia, mpaka unajisikia sasa nimefanya mazoezi mpaka mwili unauma wote.
Hadi siendi kazini.
Hadi sijisikia hata kwenda kazini. Lakini vitu kama hivyo diet nini unapungua tu moja kwa moja.
Lakini kama ukitumia hizi diet mimi naamini hata kuharisha unaharisha kwa sababu ili zitaishaje hizi nani?
Hayo mafuta. Unahisi hivyo. Unaweza ukashindwa.
Unaanza kuharisha eti?
Inawezekana ukaanza kuendesha kabisa. Kuharisha ndo nini?
Kwa sababu kuna zile dawa za kienyeji ambazo watu wanaziuzauza zile.
Yeah, kuna zile dawa za Kiarabu zile.
Ambazo ukinywa lazima uendeshe.
Zile mbegu zile, kuna mbegu hivi nyeusi tu mbegu za Kiarabu zile, usiombe kutumia zile dawa. Kwanza inabidi unashauriwa kwambie kama mpo kwa wapangaji, utafuta hata uende umeze, uende hata sehemu ambapo kuna poli ukakae kule kule, kama uko kijijini. Kama uko kwa wapangaji wengi wewe utateseka. Kwa sababu inatakiwa ukakae chooni kwanza masaa yote, yani wewe muda wote kule kidogo tena. Sasa endapo sasa utakuwa kuna mpo wapangaji 10, alafu unakwenda chooni kuna mtu, utalia, utajuta. Utajuta hiyo siku ndo utakapozalilika.
Unajinyea?
Utazalilika kinyama ile. Hainaga subira yani. Ile kwamba eti kusubiri subiri kwamba eti ngoja nijibane bane. Hapana, yani inakuja ni hatari sana.
Ya kupunguza kitambi yenyewe.
Ile yenyewe inasafisha tumbo nini, mauchafu yote leo mle labda kama malazi nini, nasikia tumbo linaunguruma nini nini. Zile dawa zipo zinazoka zinaitwa mbegu za Kiarabu zile. Ni hatari ukienda kwa maduka yale ya sunna yale ya Waislamu, yani wanauzaga sunna, unazipata zile. Kwa hiyo ile inasafisha utumbo. Sio utumbo, inasafisha tumbo lote, inatoa mauchafu chafu yote, yani tumbo linabaki wazi. Ila sio utaendesha mpaka utajikubali mwenyewe, utakonda ndani ya siku moja. Ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.